Kwa wale waandishi wa mashirika na mawizara, la muhimu zaidi kwenu ni kuzielewa vizuri sera na vipaumbele vya serikali, halafu mkauanisha ndani ya kazi yenu. Sababu nadhani kuna baadhi yenu hata kwenye sekta yake mwenyewe muulize vipaumbele vya sekta yake havijui. Sasa kama hujui vipaumbele vya sekta yako utafanya kazi vipi? Unangojea tu waziri atoke umfuate nyuma na kamera yako na kinotebook chako unakwenda kuandika? Huo ndio uandishi wa habari? Hapana. Ijue sekta yako kisera, vipaumbele vyake, alafu andika. Fanya nini ule uchambuzi, utekelezaji umekwama wapi, changamoto ni zipi? Sio vibaya kuweka changamoto. Kama wizara yako imeshindwa kutekeleza, sema changamoto ni hizi. Kwa hiyo nataka muwe active zaidi katika kufanya kazi yenu kuliko ilivyo sasa. Lakini jengine, hii ni changamoto na iacha kwenu na kuachieni kazi ya kufanya. Mtuletee mapendekezo ya kuundwa kwa mkakati wa mawasiliano nchini, National Communication Strategy. Do we have it? Kama hatuna, tunafanyaje? Kama ipo, inatumika? Iko active kiasi gani? Inatumiwa kiasi gani? Mheshimiwa Waziri, kama utaunda timu nyingine ya hii, Bwana Tido aiongoze hiyo National Communication Strategy. Very important, tukaiangalie. Ndugu zangu, nikihitimisha, nirejee tena wito wangu kuhusu umuhimu wa uwajibikaji katika uandishi wa habari. Kama tunavyofahamu, mwaka huu tunaanza na chaguzi za serikali za mitaa. Kalamu zenu zitakwenda kufanya kazi kubwa huko. Sasa kafanyeni kazi itakayojenga na sio kazi itakayobomoa. Unajua, katika nchi zetu zinazoendelea hapa, kipindi cha uchaguzi ndio kipindi cha kujenga hofu za watu. Lakini kumbe tukifanya kazi yetu vizuri, tukiandika vizuri, ni kipindi cha kuwaelekeza watu. Kipindi cha kuwaelekeza watu na kuwapa taarifa za vyama vyao. Chama gani kinafanya vizuri wapi? Chama gani hakifanyi vizuri wapi? Ili wajitutumue na wenyewe wakafanye vizuri. Chama gani kiko spidi? Chama gani kiko nyuma? Ili wajitahidi waende. Hivyo mnaruhusiwa kutuchambua vyama vya siasa, kutuandika, na wenzenu ndio wanavyofanya. Lakini hatuendi kwenye extent ya kuvigonganisha vyama na kuleta vurugu ndani ya nchi. Wenzenu hawafanyi hivyo. Sasa nyinyi msitumike kufanya hivyo nanyi mkajaa tele. Kwa maneno mengine, msitoboe dau tunalosafiria. Ndani ya hilo dau tuko wote. Ukitoboa, yakiingia maji tukizama, tunazama wote. Lakini pia labda niseme, msiingie kwenye mtego wa kurarua nyuzi zinazounganisha kitambaa cha taifa letu. Si mnakijua kitambaa cha taifa letu? Sasa msiende kuzifumua zile nyuzi. Kile kitambaa kinatakiwa kiwe strong, kiendelee kupepea whatever changamoto tulizonazo ndani. Msiende kukifumua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi ni watu muhimu sana kwa usalama na utulivu wa taifa letu. Lakini jengine ni la stara tu. Najua mara nyingi tukimuomba Mungu, naambia Mungu nijalie uzima, afya na nguvu, nihifadhi na nipe stara. Sasa wewe kama binadamu mmoja unataka stara, lakini nchi yetu hatuistiri. Aibu ya nchi yetu, ndugu zangu, nyinyi ndio mtakapokaa kuzichonga zile nini is therefore however, mkazipangilia vizuri kisha mkarusha nje, mnaifungua, mnaifunua. Sasa ile chukulia kama ni wewe lile jambo la kwako, umesimama unajivua nguo, unajisikiaje?
Unavua nguo nchi yako. Wenzenu hawavui, wanalinda ya kwao. Kuna majambo yanatokea huko hamyasikii popote kwenye vyombo vikubwa vile, husikii. Lakini sisi unapewa kiji connection, basi unaanza kujifungua, kuna hili, kuna lile, unasaura maneno mengine, sio? Utafikiri unacheza singeli. Wale wacheza singeli si ndio wanasaura wana, lakini wenye akili tukiwa sasa anafanyaje yule? Ukimwona vile unaanza kukasirika, si ndio? Sasa anafanyaje vile? Lakini yeye ndo raha yake. Sasa kama nanyi raha yenu ni huko kujisaura nchi yenu, mkaifungua, mkaiacha utupu, mkaiuza huko ulimwenguni. Nadhani hatuendi vizuri hivyo. Na sio vizuri kabisa. Mtanzania anatakiwa kuisitiri nchi yake. Hata kama kuna mabaya unayasema lightly, kushitua uongozi uliopo kwamba tunajua kuna haya, lakini huendi juu ya hapo. Kuna makubwa huko yanatokea hatuyasikii, mpaka uwe na channel nyingine ndio unayasikia. Sasa sisi kazi yetu kujifunua tu vipepeo, unatua hapa pe, ukitua pale pe. Inasikitisha, hayachekeshi. Sasa msiingie kwenye mtego huo wa kuharibu nchi yenu, ndugu zangu. Tumieni kalamu zenu kwa weledi na kuelimisha umma kuhusu haki na wajibu wao kwa nchi yao. Katika kipindi hiki tunapokabiliana na chaguzi zetu,